Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tuangazie sasa mzozo wa kule Urusi pamoja na Ukraine, mzozo huu ambao bado unazidi kufukuta, ambapo wengi wanategemea mabadiliko kadha wa kadha baada ya ushindi wa rais wa Marekani Donald Trump, wengi wakiwa wanasubiria ni kipi ambacho kitaendelea kwenye mzozo huu kulingana na msimamo wa rais huyo. Sasa habari kutokea kule ni kwamba waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amemfahamisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba kukiuka mikataba ya muda mrefu ya Marekani ya kumiliki silaha na wateja wengine wanaosubiri mifumo ya makombora ya ATACMS ni jambo kubwa mno kuuliza, kulingana na jarida la Wall Street Journal liliripoti. Marekani imeitumia Ukraine nambari ya isiyojulikana ya mifumo ya mbinu ya makombora ya kijeshi ya MGM 140 na Kiev kwa miezi kadhaa imekuwa ikiomba zaidi pamoja na ruhusa ya kushambulia zaidi eneo la Urusi. Pentagon imekuwa ikisita kutuma makombora ya ziada ikisema kwamba Moscow tayari imehamisha malengo yake ya thamani nje ya masafa na kwamba jeshi la Marekani lina idadi ndogo ya makombora ya ATACMS katika hifadhi zake. Zaidi ya hayo, Marekani ina wajibu wa kulipa wateja ambao waliagiza mifumo kwanza. Mkuu wa Pentagon alikataa ombi la hivi majuzi la Zelensky la kutanguliza uwasilishaji wa ATACMS kwa Ukraine, akisisitiza kwamba kuvunja mikataba iliyopo ya silaha itakuwa na mengi ya kujiuliza, kulingana na jarida hilo la Wall Street Journal liliripoti, ambalo lilitaja maafisa wawili wa Marekani na mshauri wa serikali ya Ukraine. Inasemekana Marekani imekuwa ikichunguza njia nyingine, ikiwataka washirika wake kutuma makombora kutoka kwenye hifadhi zao na hata kufikiria kununua tena silaha ilizoziuzia nchi nyingine. Hata hivyo, ripoti za shirika la habari la CNN mapema mwaka huu ilisema kwamba Marekani imeweka wazi kwamba Kiev haipaswi kutarajia utoaji mwingine muhimu wa makombora ya ATACMS. Washington pamoja na washirika wake wa jumuiya ya kujihami NATO wameipatia Ukraine aina tatu za mifumo ya makombora ya masafa marefu ambayo ni ATACMS iliyotengenezwa Marekani yenye masafa ya kilomita 300 pamoja na makombora ya British Storm Shadow na French Scalp, kila moja ikiwa na umbali wa takribani kilomita 250. Kiev imetumia mara kwa mara makombora haya kulenga miundombinu ya Urusi na maeneo ya kiraia, ikiwa ni pamoja na shambulizi lililoua watu wanne na kujeruhi zaidi ya wengine 150 kwenye ufuo wa Sevastopol huko Crimea. Katika safari yake ya hivi karibuni kwenda Washington kuwasilisha kile kilichoitwa mpango wa ushindi kwa mfadhili mkuu wa Kiev, Rais Zelensky kwa siri aliomba makombora ya Tomahawk ambayo yana umbali wa kilomita 2400 ambao unazidi kwa umbali silaha zote za magharibi zilizotolewa hapo awali. Vyanzo vya New York Times vilielezea ombi hilo kama haliwezekani kabisa. Zelensky hajathibitisha au kukataa ombi hilo, lakini alionyesha kufadhaika juu ya ufichuzi wa hadharani wa maelezo ya siri kutoka kwa majadiliano yake na ikulu ya White House. Tutaendelea kukujuza zaidi kile ambacho kinajiri katika mzozo unaozidi kufukuta kati ya Urusi pamoja na Ukraine na mabadiliko yanayotarajiwa baada ya ushindi wa rais wa Marekani Donald Trump kutokana na msimamo wake juu ya vita hivi vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Hii ni Habari 24 Channel. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.